Na mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sport Life. Ni kipindi ambacho kina kuzingatia update mbalimbali za michezo. Leo tupo katika ndondo ya Raul Ramadhani Ndondo Cup. Tupo nao hapa leo ni finali ambayo tupo na wameshiriki katika finali Michichani pamoja na Young Boys. Hapa tupo naye miongoni mwa Michichani, tupo naye kocha wao atazungumza kuhusiana na mechi hii ya leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Wapenzi watazamaji wa Nas Media TV wanakuangalia kupitia Nas Media TV moja kwa moja, una kipi cha kuambia?
Ah, haki. Mimi nashukuru kwanza, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, sina pressure na timu yangu, nina uhakika na kombe 100% nitachukua kombe hili. Wao washabiki wangu watulie tu kwanza, wasiwe na hofu.
Kwa jina unaitwa nani? Moja kwa moja tumeenda direct tu moja kwa moja.
Naitwa Nuru West Nuru.
Nuru, timu yako imeonekana kama mwanzo matumaini, watu walisema haitofika finali. Leo hii imefika finali. Unaambia kipi?
Wajue kama mpira duara, mpira unachezwa uwanjani, sio maneno mengi ya watu au watu wanashughulikia premier nini. Mpira wachezaji wapo, mpira unaonyeshwa uwanjani, na sasa hivi sisi tunaonesha maajabu kama Ivory Coast tumeingia kwa best loser mpaka tunachukua kombe, na utaona uhakika nakwambia.
Tunategemea ngapi labda utampiga mpinzani wako leo?
Mbili tu anakula 2-1 basi anachukua kombe naondoka.
Okay. Vibe kwa watu wako labda umejipangaje katika kupitia mechi?
Tuna uhakika, tuna vibe kubwa kama tutachukua kombe, ndio maana tuna enjoy, hatuna papara.
Endapo matokeo yakibadilika, una kipi cha kuambia wapenzi wako wanakufuatilia kupitia Nas Media TV?
Matokeo yakibadilika ni jumla ya mpira. Mpira unajua una matokeo matatu: kushinda, kufunga, draw, lakini leo atakuwa mawili, lazima mmoja ashinde. Kwa hiyo asiwe na papara.